Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai wa ikhwani, ahlan bikum wa marhaban. Allahumma zidna ilman wa faqihna fi ddin. Amin ya rabbi. Tukiwa katika barnamij Ifahamu Dini Yako, tukinukuu aqwalul fuqaha na tukinukuu ijtihadu fuqaha na tukinasibisha kila rai ya fiqhi kwa mwenyewe, sio kwa Uislamu. Hapa kuna makosa yanayofanyika, nayo ni mtu kunasibisha rai ya fiqhi akanasibisha rai kama ile kwa Uislamu. Rai ya mwanachuoni wa Kiislamu yeye akainasibisha kwamba ni rai ya Uislamu. Haya ni makosa, na haya ndio yanafanya watu kutoifahamu dini sawasawa. Tawatolea mfano Imamu Ahmad, yeye asema kwamba kusikiza muziki ni haramu, ama kutumia ala za muziki ni haramu, na pamoja na moja katika wanavyuoni wakubwa wa chuo cha Imam Malik, Qadhi Iyadh, na kina Ibn Qudama na kina Ibn Taymiya, wote wameunga rai hii ya Imam Ahmad kwamba ni haramu kusikiza muziki ama kutumia ala za muziki. Na rai nyingine ambayo ya baadhi wanavyuoni kutoka chuo cha Imam Malik, kutoka chuo cha Imam Shafi'i, kina Imamu Al-Ghazali. Imamu Al-Ghazali ni mwenye kitabu cha Ihya Ulumuddin ambaye alokufa mwaka 505 Hijria. Wao wasema kwamba kusikiza muziki ni halali, si haramu. Kwa hivyo hii rai fiqhi na hii ni rai fiqhi. Sasa mimi niwe nitasimama mbele yenu niwaambie kwamba kusikiza muziki ni haramu na huu ndio Uislamu, ama kusikiza muziki ni halali na huu ndio Uislamu. Je, itakuwa niko sawa mimi? La, itakuwa mimi siko sawa. Sawa ni vipi? Sawa ninasibishe kauli kwa mwenyewe, niwaambie kwamba alosema ni haramu kusikiza muziki ni haramu, na walosema ni Imamu Ahmad na kina Ibn Qudama na wengineo walioafikiana na Imamu Ahmad. Ikiwa ni kusikiza nyimbo ni halali, niwaambie rai walosema ni halali ni kadhaa, ni fulani na fulani na fulani. Kwa hivyo ninasibishe rai kwa wenyewe, lakini nisiseme kwamba Uislamu ndio umesema. Hawa ni ijtihadi na hawa ni ijtihadi, wamejitahidi, na hii ni ijtihadi bashari na hii ni ijtihadi bashari. Hawa, hii ni ijtihadi ya mwanadamu na hii ni ijtihadi ya mwanadamu. Kwa hivyo mimi nitakaposema kwamba Uislamu umesema kusikiza muziki ni haramu, naposema Uislamu ndio ulosema kusikiza muziki ni haramu, ina maana rai inayosema ni halali si Uislamu ule, na ili hali Uislamu wenyewe umemruhusu na umemkubalia Imamu Ahmad ajitahidi, na Uislamu huo huo umewakubalia hao waliosema halali wajitahidi mpaka waseme ni halali. Kwa hivyo hii ni rai fiqhi na hii ni rai fiqhi. Usawa ni mimi kuinasibisha rai kwa wenyewe, lakini nisinasibishe rai kwa Uislamu. Nisiseme kwamba Uislamu ndio umesema ama huu ndio Uislamu. La, ninasibishe rai kwa wenyewe wale walosema, ikiwa ni Imamu Ahmad, ikiwa ni baadhi ya wanavyuoni wa kutoka chuo cha Imamu Shafi'i, Imamu Malik wanaosema muziki ni halali. Kwa hivyo ni kunasibisha rai kwa wenyewe. Tuingie katika mada yetu ya leo ambayo ni mada muhimu. Mada yenyewe, je, mwanamke ambaye kwamba alofiliwa na mumewe huwa anafaa akae eda, ambao eda yenyewe ni miezi 4 na siku 10. Hiyo ndio miezi ya mwanamke alofiliwa na mumewe kukaa eda. Je, kile kipindi cha kukaa eda yule mwanamke ni lazima akae nyumba ya mumewe ambaye ni marehemu alokufa, ama yaweza kwenda kukaa kwao ama kwa rafiki yake ama kwengine anakotaka? Hii ndiyo mada yetu ya leo. Tusikize rai za wanavyuoni. Rai ziliyoko ni rai tatu, na hizi ni rai za fiqhi. Hizi sio rai za Uislamu, la, sio Uislamu ndio ulosema, la, hii ni rai za wanavyuoni wa Kiislamu. Kwa hivyo wanavyuoni wa Kiislamu kumetofautiana na kukapatikanwa rai tatu, na zote ni rai fiqhi, zote ni rai za fiqhi, zote ni ijtihadi ya mwanadamu. Rai ya kwanza ni rai ambayo kwamba ni rai maarufu, kila mmoja anaijua rai hiyo, nayo ni rai ambayo kwamba inayosema mwanamke anapofiliwa na mumewe ni akae kwenye nyumba ya mumewe, asitoke kwa muda wa miezi 4 na siku 10, asitoke kwenda kwa ndugu yake, asitoke kwenda kwa mamake, asitoke, ni abaki pale ndani ya nyumba mpaka atakapomaliza ule muda wa eda. Na ikawa kama kutoka ni atoke kwa dharura basi, lakini hakuna ruhusa ya kutoka. Hiyo ni rai ya kwanza, na sio rai ya Uislamu, la, hii ni rai ya wanavyuoni wa Kiislamu. Kwa hivyo hii ni rai ya fiqhi inayosema hivyo, sio Uislamu unaosema hivi. Rai ya pili, wao wasema kwamba mwanamke yule ambaye kwamba alofiliwa na mumewe ana haki ya mwanamke kama yule kipindi cha eda, ta'taddu haithu tashaa, akae eda pale mahali anapotaka yeye, watusafiru haithu tashaa, na asafiri vile anavyotaka yeye, watabitu haithu tashaa, na alale pale anapopenda yeye. Jambo ambalo kwamba amezuiliwa, wasema hawa, ni kuolewa tu, haruhusiwi kuolewa katika kile kipindi cha eda. Lakini ikiwa kusafiri, asafiri anavyotaka yeye, maadamu ni safari ya mubah, asafiri anavyotaka kile kipindi cha eda. Kulala alale atakako, kwa rafiki yake, kwa ndugu yake, kwa mamake, kwa baba, hakuna. Na kutoka atoke haithu tashaa, vile anavyotaka, hakuna wasiwasi wowote. Hiyo ni rai ya pili. Rai ya tatu, wao wasema mwanamke alofiliwa na mume wake atakaa kipindi cha eda ni akae pale mahali ambapo kwamba habari ya kifo iliyomjia. Yani vipi? Yani pengine wewe uko hospitali ukapigiwa simu bwanako amekufa, basi utabaki hospitali kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Uko pengine kwa rafiki yako ukapigiwa simu mume wako amefariki, basi utakaa ndani ya nyumba kama ile ya rafiki yako kwa muda wa miezi 4 na siku 10, hakuna kutoka mpaka umalize muda wako wa eda. Hizi rai tatu mlizozisikia ni rai za Uislamu ama ni rai za wanavyuoni wetu wa kutoka vyuo vya Kiislamu? Hizi ni rai za kutoka kwa wanavyuoni wetu katika vyuo vya Kiislamu. Sasa rai tulizosikia ni tatu. Twataka kuwajua nani walotoa rai kama hizo, na twataka kujua dalili zao, sio kuambiwa hili ni haram, hili ni halali, bila ya kumjua nani alosema na bila ya kujua dalili kwa nini alosema ni haramu na kwa nini huyu amesema ni halali. Kwa hivyo hii ni pati muhimu ambayo kwamba tutakuwa ni wenye kujifundisha na wewe utakuwa ni mwenye kuifahamu dini. Rai ya kwanza ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Jamhurul Fuqaha hao ni idadi kubwa ya wanavyuoni, Wao ndo walosema kwamba mwanamke atakapofiliwa na mumewe kipindi cha eda ni akae ndani ya nyumba ya mume wake na hakuna ruhusa ya kutoka kwa muda wa miezi 4 na siku 10 ila kwa dharura. Walosema hivyo ni nani? Ni jamhurul fuqaha. Tuwaulize jamhurul fuqaha, dalili yenu ni nini? Jamhurul fuqaha wao wasema sisi dalili yetu ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi yenyewe ambayo kwamba ilotolewa na riwaya tofauti tofauti, imetolewa na Tirmidhi, ikatolewa na Ibn Hibban, ikatolewa iko kwenye kitabu cha Muwatta, kitabu cha Imam Malik pia amezungumzia kuhusu hadithi kama hii. Kwa hivyo hadithi kama hii imepokewa riwaya tofauti tofauti. Hadithi yenyewe yasemaje? Hadithi yenyewe ni ya yule mwanamke ambaye kwamba anaitwa Furai'atu binti Malik ibn Sinan. Huyu Furai'atu binti Malik ndugu yake ni Abi Sa'id al-Khudri. Abi Sa'id al-Khudri jina lake ni Sa'd ibn Malik. Huyu Furai'atu binti Malik alikuwa yuko na bwanake. Bwanake kama huyo alikuwa yuamiliki watumwa sita. Alikuwa yuko na watumwa. Zamani ilikuwa watumwa ni jambo la kawaida kuwa na watumwa. Kwa hivyo bwanake alikuwa na watumwa sita. Hawa watumwa wakapanga njama na wakafanya strike, wakakimbia. Walipokimbia, mumewe Furai'atu binti Malik ikabidi awafukuze kuwashika wale maslave kama wale, aenda akawashike. Akitoka akifika akitaka kuwashika wale watumwa kama wale, wakapanga njama, wakakusanyika na wakamgeukia mume wa Furai'atu binti Malik, wakampiga mpaka wakamuua. Walipomuua, Furai'atu binti Malik akapata habari ya kifo, akenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, mimi bwanangu amekufa na jamaa za bwanangu ama bwanangu mwenyewe hakuniatia chochote, hakuniatia nafaka wala hakuniatia mahali. Kwa hivyo ya Rasulullah, ataadhanu li an antakila ila ahli? Mwanamke kama huyu Furai'atu binti Malik akamwambia, ya Rasulullah, je, waniruhusu mimi niende nikakae hichi kipindi cha eda kwa jamaa zangu, yani kwetu nyumbani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuitikia naam. Akatoka Furai'atu binti Malik. Alipotoka mara Mtume sallallahu alayhi wasallam akatumana watu aitwe tena Furai'atu binti Malik. Alipoitwa Furai'atu binti Malik, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, kaifa qulti, hebu rudia yale maneno ulikuwa wasema, ulikuwa wasema nini? Furai'atu binti Malik akarudia kile kiswa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, imkuthi fi baitiki hatta yablugha alkitabu ajala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Furai'atu binti Malik, kaa huko kwa mumeo hatta yablugha alkitabu ajala, mpaka muda utimie, yani muda wa miezi 4 na siku 10 ukitimia ndio uende zako, lakini muda huo wa miezi 4 na siku 10 ni ukae huko kwa mumeo. Kwa hivyo jamhurul fuqaha wao wasema hii ndiyo dalili yetu ya kuonesha kwamba mwanamke hafai kutoka ndani ya nyumba kwa muda wa miezi 4 na siku 10, na yafaa eda akae kwa nyumba ya mume wake ambaye ni marehemu. Hii ndio dalili yao. Rai ya pili ambayo kwamba inayosema taataddu haithu shaat, mwanamke anafaa akae eda pale atakapo yeye. Watusafiru haithu shaat, na asafiri anavyotaka yeye. Watabitu haithu shaat, na alale pale atakapo yeye. Rai hii imesemwa na nani? Nataka uwasikize hawa waloisema rai kama hini. Na kwa nini nikutajie majina ya walosema rai kama hini? Kwa sababu atatoka mtu akwambie kwamba hiyo rai ni dhaifu, wachana nayo, usifuate rai kama hiyo.
Sasa wasikize ni kina nani walioitoa rai kama hii. Wa kwanza ni Nana Aisha Ummul Mu'minin. Kuna mmoja wetu katika Sunni ambaye kwamba yaweza kutia ila ya ilmu alonayo Nana Aisha? La. Kwa hivyo wa kwanza alosema hivyo ni Nana Aisha. Wa pili ni Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas ambao sisi twasema ni habrul umma. Watatu ni Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib, sote tumehifadhi ile hadithi inayosema ana madinatul ilmi wa Aliyu babuha. Mtume asema kwamba yeye ni mji wa elimu na mlango ni Saidina Ali. Na Jabir bin Abdullah, masahaba mashuhuri wanne hawa, Nana Aisha, Ali ibn Abi Talib, Abdullah ibn Abbas na Jabir ibn Abdullah. Na katika tabiina Hasan al-Basri, Atwa, Jabir ibn Zaidi katika tabiina. Na mwisho chuo cha Dhahiri, chuo kizima cha Dhahiri, wao wamefuata rai kama hii kwamba mwanamke yuko na haki alofiliwa na mumewe yuko na haki kukaa eda pale atakapo na kulala atakapo na kusafiri anavyotaka yeye, maadamu safari ni ya halali. Chuo cha Dhahiri chote, na kuanzia muassis ambaye ni Daudi ibn Ali. Daud ibn Ali huyu ndiye muasisi wa chuo hiki cha Dhahiri, na Daud ibn Ali ni mwanachuoni mkubwa, na kutaka kujua kwamba ni mwanachuoni mkubwa ni kwa sababu yeye pia naye alitokea kule kulikotokea wanavyuoni wakubwa. Nao ni wapi? Ni Iraq. Abu Hanifa ametokea Iraq, Imamu Shafi'i ametokea Iraq, Imamu Ahmad alikuwa Iraq. Wote hawa wanavyuoni wakubwa walikuwa Iraqi, na Daud ibn Ali naye alikuwa Iraq. Daud ibn Ali alizaliwa mwaka 202 Hijria, akafa mwaka 270 Hijria. Kwa hivyo kuanzia Daud ibn Ali, madhhabi yote ya Daud ibn Ali mpaka uje kwa Ibn Hazmi. Ibn Hazmi yeye ndo alohuisha hii fiqhi ya Daud ibn Ali. Ibn Hazmi amekufa mwaka 456 Hijria, mwenye kitabu ambacho kwamba maarufu ambacho fiqhi yake utakapoisoma unafungukwa na akili, ambayo kinachoitwa Al-Muhalla, na kisha yuko na kitabu chake cha Usulul Fiqhi ambacho anachokiita Al-Ihkamu fi Usulil Ahkami, na vitabu vingine ametoa vya adabu huyo Ibn Hazmi. Kwa hivyo mpaka chuo cha Adh-Dhahiri nao wametukua rai hii. Sasa tunataka kujua dalili yao ni nini, hawa wanaosema kwamba mwanamke wakati wa eda anafaa kutoka vile anavyotaka na kusafiri atakavyo na kulala atakavyo. Dalili yao wao wasema ni aya kwenye Qur'an. Jamhurul fuqaha wao ni kwenye hadithi. Hawa dalili yao wao wasema sisi dalili yetu twaitoa kwenye Qur'an. Dalili yao nini? Dalili yao ni ile aya iliyoko kwenye Suratul Baqara aya ya 240. Walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan wasiyatan liazwajihim mata'an ila alhawli ghayra ikhraji fa in kharajna fala junaha alaykum fima fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf wallahu azizun hakim. Wao wasema hii aya ndiyo dalili yetu. Aya yasemaje? Walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan, na wale wanaume ambao kwamba wanaokufa na wakawacha wake zao, wasiyatan liazwajihim mataan ila alhauli ghaira ikhraji, wasema kwamba watawapa wasia kwa ajili ya wake zao, mataan ila alhauli, ambao kwamba mataan ni nafaka na mahali pa kukaa na matumizi ya mwanamke kama yule ambaye ni mjane, ila alhauli, kwa kipindi cha mwaka mzima, ghaira ikhraji, bila kutoka. Fa in kharajna, hapa ndiyo dalili yao wanaosema kwamba mwanamke wakati wa kipindi cha eda alofiliwa na mume wake anafaa atoke. Dalili yao ni hii, ni hapa, fa in kharajna fala junaha alaikum fima faalna fi anfusihinna, Mukitoka, fa in kharajna, wakitoka yani wanawake, fala junaha alaikum fima faalna fi anfusihinna, hapana makosa kwa yale waloyafanya. Kwa hivyo wao wasema hii ni dalili yetu kwenye Qur'an. Wale wanaosema kwamba dalili yao ni hadithi ambayo ni jamhurul fuqaha, wasema aya hini ni mansuha, imefutwa. Yani aya hini kusoma waisoma, lakini huifanyii kazi, na mahali ambapo upafanyii kazi ni hapa, fa in kharajna fala junaha alaikum fima faalna fi anfusihinna. Kwa hivyo wao wasema ile hadithi ya Furai'atu binti Malik imefanya ama imesababisha aya kama hini iwe haina kazi. Hii rai, yani hadithi ambayo ni riwaya, itafanya aya ya Qur'ani kwamba iwe haifanyiki kazi aya kama ile. Hii ni rai fiqhi, lazima iheshimiwe rai yao. Kwa hivyo wao wasema hii aya mansukha, haifanyiwi kazi aya kama hini, na mahali hapafanyi kazi ni hapa, fa in kharajna fala junaha alaikum fima faalna fi anfusihinna min ma'ruf. Kwa hivyo hiyo ndiyo dalili yao. Hawa wanaosema kwamba mwanamke anafaa kutoka kipindi cha eda na wakati wowote bila wasiwasi wowote, kulala anapotaka, wasema ile hadithi ya Furai'atu binti Malik, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwambia Furai'a kwamba imkuthi fi baitiki hatta yablugha alkitabu ajala, kwamba kaa huko kwa mumeo, nyumba ya mumeo mpaka utimie huo muda. Hawa wasema kwamba hiyo ni Mtume, ni naswaha anampa Furai'atu binti Malik. Yani ni kama Mtume anamwambia Furai'a, amwambia ewe Furai'a, hebu tia fahamu, rudi ukakae kule kwa mumeo mpaka umalize eda, sija ukakosa mahari yako. Kwa hivyo hiyo ni naswaha, wasema kwamba hii ni naswaha Mtume alikuwa anampa Furai'atu binti Malik. Lakini hii aya iko wazi ya kuonesha kwamba fa in kharajna, ikiwa watatoka mwanamke kama yule ambaye kwamba alofiliwa na mumewe, basi hakuna wasiwasi wowote kutoka mwanamke kama yule. Kwa hivyo hii ni rai ya pili, na hiyo ni dalili yao aya katika Qur'ani. Rai ya tatu ni rai ambayo kwamba inayosema mwanamke atakaa eda pale mahali ilipokuja habari ya kifo. Nani walosema rai kama hiyo? Walosema rai kama hiyo ni Saidu ibn al-Musayyab. Saidu ibn al-Musayyab ni mmoja katika wanavyuoni wakubwa katika tabi'in, na kisha ni katika fuqahaul Madinatu sab'a, ni katika wanavyuoni wale mashuhuri katika mji wa Madina saba, mmoja wapo ni Saidu ibn al-Musayyab ambaye ni sayyidu tabi'ina. Said ibn al-Musayyab na Ibrahimu an-Nakhi. Ibrahimu an-Nakhi naye ni katika wanavyuoni wakubwa, na Ibn Hibban. Hawa ndo walosema kwamba mwanamke atakaa eda pale palipokuja habari ya kifo ndio akae eda. Dalili yao nini? Dalili yao Ibn Hibban asema mimi ninayo hadithi nilopokea. Hadithi yenyewe ni kwamba hii hadithi ya Furai'atu binti Malik kwamba Mtume sallallahu, mimi nilivyopokea Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Furai'atu binti Malik, imkuthi fi baitiki alladhi ataki fihi nayu, kwamba ewe Furai'a, nenda ukakae katika nyumba ile ambayo kwamba ilokujilia wewe habari ya kifo. Kwa hivyo Mtume amemwambia akakae pale mahali ambapo kwamba habari ya kifo ilipomjilia. Na Said ibn al-Musayyab asema habari ikufikie hata kama uko juu ya jabali, umeletewa habari ya kifo cha mume wako, basi ukae kule kule muda wa miezi 4 na siku 10. Hii ni rai fiqhi, sio Uislamu. Nimekutajia rai kama hizi ili upate kujua ni rai fiqhi, hizi zote ni rai fiqhi. Una haki ya kuangalia ile rai kwamba ilonasibiana na wewe ndo ufuate, sio kwamba Uislamu ndo ulotoa rai hii, la, ni viongozi wetu wa Kiislamu. Kwa Kwa hivyo rai ya kwanza tumeisikia Jamhurul Fuqaha, rai ya pili tumesikia wanavyuoni ambao kwamba masahaba ambao kwamba ni mashuhuri pamoja na chuo cha Adh-Dhahiri, na rai ya tatu tumeisikia ya kina Saidu ibn al-Musayyab na Ibn Hibbani. Hizi zote ulizosikia rai tatu, ndugu yangu, ni rai za fiqhi, sio rai za Uislamu, sio Uislamu. Hizi ni rai za wanavyuoni kulingana na ijtihadi zao. Kwa hivyo wewe dadangu ama mamangu, uko na haki ya kuchagua rai ambayo kwamba imenasibiana na wewe hapa, sio mimi nikuchagulie rai ama mfano wangu mimi nikwambie fuata rai hii hii usifuate. La, niuangalie ile rai iliyonasibiana na wewe na ufuate rai kama hiyo. Wa ila liqain akhar bimashiatillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.